Hapa polini kuna hawa dada watatu, wapo wanakata mbuga mbaya mbovu, ni mwendo wa ngili huu. Kwenye poli hilo hilo kuna huyu dada anaitwa Ayomachi. Huyu binti ni kipofu. Wakati anatembea akavamiwa na upepo wa ajabu sana. Huu upepo haujulikani umetoka wapi. Kisha upepo huu ukamdondosha Ayomachi chini. Huku kuna huyu chifu wa kijiji anafahamika kama Nai. Hapa anaandaa silaha zake kwa ajili ya kwenda kufanya mawindo. Muda huo huo kuna hawa vijana wake wawili wanaingia hapa. Hawa vijana ndo wanalinda ardhi hii, pia ni wawindaji wakubwa sana. Ila chifu ana mtoto wake wa kike ambaye ndio huyu hapa wa mkono wa kulia anakuja kumsalimia baba yake. Ni Black Beauty fulani hivi. Sasa wakati mzee anasalimiana na wajakazi wake akiwa pamoja na mtoto wake, wale wasichana watatu waliokuwa wanakata mbuga wakavamia eneo hili. Vidume na wenyewe hawakuwa wazembe, wakanyosha migobole. Tulia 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 tulia, apiga risasi. Mwamba wa gauni la Kimasai akakaa tayari kwa mapambano. Ila huku Ayomachi alikuwa amelala chini baada ya ule upepo kuwa umemzuru. Muda huo huo wakatokea hawa wasichana wa kijiji na wakaenda kumsaidia Ayomachi, huku akimnyanyua na kumuuliza shida ni nini. Fimbo yangu iko wapi? Fimbo yako hii hapa, mchukua kwanza. Shida ni nini? Nadhani kuna ujio ambao sio mzuri kwenye ardhi yetu. Nimejaribu kupambana nao lakini imeshindikana na sijajua kipi kitatokea baadaye. Ujio wa ajabu kwenye hii ardhi. Ayomachi sasa ndo unatujengea nini sisi? Kipindi kilichopita umemwona Mungu mwenye vichwa vitatu. Mwezi uliopita umemwona Mungu mwenye vichwa vinne. Leo tena unatuambia kuna ugeni wa ajabu. Sasa hawa wadada hawakuamini nini Ayomachi anawaambia. Wakaona Ayomachi kama anawatisha tu, wakamdharau na kuondoka zao. Uche na mbaba, wapatie maji. Mwamba anaitwa Uche, sura ngumu hii. Hapa kaambiwa waletee maji hawa wageni. Mnaweza mkapumzika lakini. Asante, wote tupo sawa. Baba hawa kina nani, mbona wachafu hivi? Uche, hembu aisha maji. Baba hawa kina nani? Mmesema hamkai. Hawa dada ni wageni kwenye hiki kijiji na inaonekana huko watokako hapako salama. Mara Uche na yeye akawa amewaletea maji, huku anakata jicho fulani hivi la kimawindo. Basi hawa dada wakawa wanakunywa maji, ila mmoja wao akakataa. Nipo sawa. Nyie ni wakina nani na mnatokea wapi? Tunatokea Ugugu Village. Kuna watu wamevamia kijiji chetu na kuua kila mtu, kwa hiyo sisi ikabidi tukimbie. Na sisi ndio tuliobaki kati ya hao wote. Mbona inashangaza. Kila mtu akabaki anashangaa kwa kilichowatokea hawa mabinti. Basi sawa, mimi nadhani kwanza mkibadilisha hizi nguo. Baba, mimi sitaki. Basi huyu mgeni mmoja akamkata jicho. Kwa nini unataka kuwapa watu wachafu nguo zangu za gharama? Hatutahitaji kubadilisha nguo. Kweli, tutavaa hizi hizi kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu zetu. Lakini mkihitaji kubadilisha mavazi, mtaniambia hata mimi. Basi baada ya mabishano madogo, chifu alikubali kuwahifadhi hawa mabinti na akawaambia wajisikie tu kama wako nyumbani. He jamani, sijawahi kuona mbaba mwenye roho nzuri kama huyo. Sasa baadaye hawa mabinti walipewa eneo la kukaa na wakakaribishwa kwenye hichi kijiji. Lakini nimetokea kumchukia yule mdada, kumchukia sana. Mdada kaa chini kwanza. Dada kaa chini, we kaa chini tu. Sasa huyu msichana wa katikati anaitwa Akudo, ndo dada mkubwa wa hawa mabinti. Na huyu wa kushoto kwake anaitwa Chinelo. Alafu huyu wa upande wa kulia anaitwa Olama. Olama na Chinelo wanambembeleza dada yake awe mpole sana baada ya wao wote kudharauliwa na yule binti wa Nai. Basi Olama akanyanyuka haraka na kuondoka. Ila hapa dada bado yupo anawaka vibaya. Mara Olama na yeye akarudi. Poa kama maji, usiruhusu hivyo vitu ndani ya mwili. Basi Olama na dada yake Chinelo wakanyanyuka. Kisha wakaanza kumpigia maombi dada yao Akudo. Muda mchache Akudo akapoa. Sasa sijajua hawa warembo wana nguvu gani. Baadaye Olama alikuwa anatembea zake. Katika kupita-pita kwenye poli akahisi kuna mtu anamchungulia. Basi akasita kuendelea na safari. Akaanza kukagua ni nani huyu anayemchungulia. Baada ya kuhisi sana akatoka eneo hili haraka sana. Ila hapa kuna mwamba anachungulia sana. Mara akashikwa. Unatafuta nini huku? Ulikuwa unanichungulia? Jamaa anashindwa kujitetea. Huyu jamaa anaitwa Aguiza. Ni mmoja kati ya wale walinzi wawili wa chifu. Samahani sana, lakini yeye mbona ni mzuri sana, mwenye tabasamu la kung'aa. Jamaa hajawahi kuona msichana mrembo kama huyo. Akawa anahisi mpaka kudata, huku akiendelea kumwaga sifa nyingi sana kwa Olama. Basi Olama hana kinyongo, wakawa wanatembea wote humu polini, wakawa wanacheka na kufurahi sana, huku jamaa akizidi kumpigisha stori nyingi sana Olama. Stori zikawa nyingi sana mpaka Olama akawa anacheka na kufurahi. Mara dada zake na Olama wakatokea na kumchukua Olama kwa mabavu, mpaka Aguiza akabaki anashangaa, hii ndio njia ya kumlinda binti au inakuwaje? Kwa hiyo umesahau vitu ambavyo hatutakiwi kuvifanya? Mbona sijasahau? Olama, Olama, hivi umesahau tunatakiwa tujiepushe na nini? Mbona kama unataka kuharibu kila kitu? Sasa hawa dada zake na Olama Wanamlaumu Olama kuwa anaenda kinyume na maagizo aliyopewa, huku akimwambia kuwa kuanzia leo watakuwa wanatembea wote. Inaonyesha kati ya maagizo hayo hawatakiwi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume. Basi kwa kuwa wamemkazania mdogo wao kuwa watatembea naye wote, Olama akakasirika. Sawa, nikamateni kama mkiweza. Olama akaamua kukimbia. Dada zake wakabaki wanashangaa. Huku tunamuona mtoto wa Nai ana furaha baada ya kusikia sauti ya Aguiza. Basi ananyanyuka kimaaba na kumfata jamaa. Ila mchizi kama apendezwi naye hivi, ndo kwanza anamuulizia Uche. Uche na yeye akawa anatokea. Jamaa akawa anacheka sana. Uche, Uche umeshindwa kuona sasa. Nilikwambia unifuate lakini ukakataa. Aguiza, ni nini hicho? Nimemwona msichana mmoja polini kati ya wale waliokuja. Aguiza, unaongelea wasichana waliokuja kuishi hapa. Hebu angalia baba yetu alivyotupa hawa wasichana. Je, hawa hujawaona au? Sasa Aguiza akawa anaendelea kuwasifia wale wasichana. Huku mtoto wa Aina akakasirika, maana yeye anamuelewaga sana Aguiza. Jamaa anazidi kumwaga tu sifa. Kiuno fulani hivi cha nyigu, wameumbika macho meupe, wameumbika kama jua fulani hivi la asubuhi. Yaani ni warembo. Aguiza, usiniambie kwamba umeanza kuwapenda. Mimi siongelei mapenzi bwana. Najaribu kukwambia ni kitu nilichokiona. Jamaa anazidi tu kumwaga sifa. Ila huyu mtoto wa Inai anaitwa Fibechi, anakasirika sana kusikia hizo sifa. Basi akanyanyuka na kuwatukana na kuondoka zake. Baadaye Fibechi alikuwa anatembea na wafuasi wake, huku akilalamika sana Aguiza kwa kuwasifia wale wadada. Kwenye kutembea tembea akakutana na kina Olama. Basi Fibechi akaanza kuwatukana kuwa ni watumwa, akamwaga matusi mengi sana ya nguoni. Ila Olama na Chinelo wakawa wanamzuia dada yao Akudo, maana wanamjua kabisa, wakamzuia sana asiweze kupambana naye. Huku Fibechi na marafiki zake ndo kwanza wanazidisha matusi, huku akimpiga mikwala mingi ya Akudo, huwa kama anataka kupigana nao wamwachie. Basi baada ya matusi, Fibechi na marafiki zake wakawa wanaondoka eneo hili. Baadaye Chinelo na Olama wakawa wanampoza dadake, maana alijawa sumu sana na akatamani kwenda kumuua Fibechi. Inaonekana hawa si watu wa kawaida. Ila Olama na Chinelo wanazuia sana hii hali. Huku Uche yupo anachonga zake panga kwa ajili ya kuingia kwenye mawindo, lakini fikra na picha za wale mabinti zikawa zinamwijia akilini. Jamaa anajikuta na tabasamu mwenyewe. Fibechi anaingia anamkuta jamaa yuko mbali sana, huku jamaa akiwa anawaza alivyoambiwa kuhusiana na kiuno cha nyigo. Jamaa anadata sana. Fibechi anavimba tu na maasira, akaamua mpige kibao. Jamaa kashtuka. Kwa nini unacheka peke yako? Uche, Uche Godia, kwa nini unacheka peke yako? Fibechi, kwa nini umenipiga? Shida ni nini? Nimekupiga kwa sababu nataka wewe urudi kwenye haya mazingira. Acha kuchekacheka ovyo, unaonekana kama mjinga. Hivi unadhani nikikupiga hapa kuna mwanaume yoyote ataweza kukusawazisha uso wako mbaya? Fibechi amevimba tu. Yaani ninachotaka kumaanisha ni kwamba hamna mwanaume mwenye akili zake timamu akaye anaangalia sura yako ilivyo mbaya wakati kuna wadada warembo na wazuri wamekuja kwenye utamaduni wetu. Ujinga gani huu unaongea? Najua unaelewa ninachokwambia. Wale wadada ni wazuri na wanavutia. Napenda wanavyoongea, jinsi wanavyoimba, jinsi wanavyocheza. Yaani kila kitu wanavyo na kaa kimya. Uche, uchiono, hebu kaa kimya.
Napenda wanavyoongea, napenda wanavyocheza.
Hebu niangalie mimi dada yako, ni msichana mrembo na mzuri kwenye hiki kijiji. Basi Febichi akaanza kujisifia sana, huku akiwatukana kina Olama kuwa ni wasichana wabaya. Isitoshe wenyewe ni watumwa, ndio maana wamekuja kwenye kijiji chao. Hebu kaa kimya. Shida yako unaumia kwa wivu. Na ngoja nikwambie kitu, wivu wako hautabadilisha kitu chochote kile. Baadaye Olama kuna mchezo alikuwa anacheza na dada zake, wakawa wanacheza sana mchezo huu. Muda huo huo kuna hawa wafuasi wa Fibechi na wenyewe wamekuja kuwashangaa wakina Oloma. Basi katika kucheza kwao wakina Oloma wakakaa kimya, maana hawa wadada waliwatukana kipindi cha nyuma. Ila Oloma sio mtu wa vinyongo, akawafuata kuongea nao. Huku Oloma amewafuata na kuwauliza kama wanataka kuungana nao. Ndiyo, tunapenda jinsi mnavyocheza, yaani mnacheza vizuri, tumekaa kule tulikuwa tunasikia sauti yenu, naomba mtufundishe. Ondokeni. Akudo, usiwe hivyo tafadhali. Sasa dada mtu Akudo hakutaka kuungana na hawa wafuasi wa Fibechi, ila hawa wafuasi wa Fibechi wakaanza kujitetea kuwa Fibechi aliwalazimisha waje kuwatukana, lakini wenyewe hawana hiyo nia. Basi wanazidi tu kujitetea na kuomba msamaha. Msijali, nitawafundisha, njooni sawa. Basi Oloma akawachukua na ndani ya muda mchache akawa anawafundisha jinsi ya kucheza. Ila kwa mbali Augiza na Uche wakawa wanasogea eneo hili. Washikaji wamewaelewa sana hao warembo. Oloma anacheza kisha akawauliza kama wanataka kujiunga nao. Hapana, hatuwataki. Dada mtu anakaza tu. Oloma akawa kimya. Tunataka kuungana na nyie. Mnataka tuwafundishe au mnataka kutuona tu? Nataka kumuona huyu hapo. Olama akatabasamu. Ila mimi binafsi nataka kumuona huyu hapo msichana mrembo aliyokaa hapo chini. Akudo akafyonza kisha akanyanyuka na kuondoka zake. Ila Olama akawakaribisha hivyo hivyo na waweze kukaa na kuwaangalia.
Muda mchache Febechi akatokea mazingira haya. Anashangaa kuwaona marafiki zake pamoja na kina Uche wakiwa wamekaa pamoja na kina Olama. Basi Febechi akavimba sana mithili ya kupasuka, akaamua kuondoka zake. Febechi akafika mpaka kwa baba yake na akaanza kumlalamikia baba yake kuwa wale wageni waondoke. Febechi anawatukana sana wale wageni na anawaita hadi watumwa, huku akimwambia baba yake kuwa kabla ya wale wageni kuja, yeye ndo alikuwa kivutio cha wanaume wote hapa kijijini. Basi Febechi akamwambia baba yake endapo asivyowafukuza atawafanyia kitu kibaya. Febechi, Febechi, usije ukawafanyia kitu kibaya wale wasichana wa ugugu, maana wale ni wema. Sio wema. Febechi akazidi kukazia tu na akamwambia baba yake atawafanyia kitu kibaya. Ila mzee anazidi tu kumpa onyo na anamwambia aache ujinga. Huku bado michezo inaendelea kama kawa, watu wanaburudika tu. Ila ilipofika zamu ya huyu msichana mwenye mavazi ya bluu, aliogopa kucheza mbele ya hawa wanaume. Olama na Febechi wakashangaa. Basi wakina Aguiza wakaamua kuondoka eneo hili, maana huyu mdada alishindwa kabisa kucheza mbele yao. Baada ya kina Aguiza kuondoka, Olama alimuuliza msichana shida ni nini. Ila huyo msichana akasema kuwa hawezi kucheza mbele yao kwa sababu anaumwa miguu. Ikabidi apandishe sketi na kumuonesha Olama. Akudo anakata tu jicho la dharau. Msijali, tutawapa dawa sawa? Mnajua kwamba tumejaribu dawa za kijiji hiki na za kijiji jirani lakini hakuna kilichowezekana. Msijali, hii itafanya kazi. Kesho palipokucha, kuna mwamba alikuwa anaokota maembe. Ghafla akashangaa kasimamiwa na mrembo. Kumbe ni Olama. Aguiza akashangaa tena kumuona huyu msichana polini. Mbona unaokota maembe na kwa nini una hasira? Samahani, ni kwa sababu nawinda na sijapata kitu chochote kile. Una uhakika hii ni sehemu ya kuindia? Ndiyo, na mimi ni mzoefu wa kuwinda. Nimekuwa nikiwinda maisha yangu yote. Basi Olama akamchukua Aguiza na akamwambia wakawinde wote, huku akimvuta na kumpeleka sehemu ya kuindia. Huku tena Febechi alikuja na maji, alafu akamwagia Akudo. Akashangaa anamrudia. Febechi akabaki anajishangaa, akaamua kuondoka sehemu hii. Ila Akudo akawa anamfuata. Bahati nzuri Chinelo akatokea na kuanza kumzuia dada yake. Inaonekana pangechimbika hapa. Huku baada ya mawindo, jamaa anafurahi sana kwa kupata kitoweo, maana amesota sana siku nyingi. Anaona kama miujiza tu mbele yake. Hajamjua huyu Olama ni nani. Kingine Olama, kusema ukweli nimevutiwa na wewe. Jamaa akaamua kumchana ukweli Olama, huwa amejikuta tu anavutiwa naye. Sasa siku zinavyozidi kwenda, anapata mazuri kutoka kwa Olama. Olama anacheka sana. Sasa wakati jamaa anaendelea kujitetea, dada yake na Olama akatokea. Kisha akamtaka jamaa muache mdogo wake. Mbona kila siku unamchunga chunga? Huyu sio mtoto. Hivyo umenielewa nilichokuambia? Kwa nini muda wote una huzuni? Alafu kwa nini una hasira tu muda wote? Wadogo zake wakaanza kumzuia dada yake, maana wanajua tu nguvu alizokuwa nazo. Inaonesha hawa si watu wenye nguvu za kawaida, huwa wana nguvu za kimizimu. Basi Olama akamwambia tu jamaa aondoke na watakutana tu muda mwingine. Ila baadaye huku pamewaka sana, dada anamfokia mdogo wake kwa kutaka kuingia kwenye mahusiano. Mimi sipo kwenye mahusiano naye, mmeelewa? Nadhani njia nzuri ni kumpoteza huyo kijana. Olama kusikia hivyo akawaka sana na akampa onyo dada yake asije akamuumiza Aguiza. Ila baadaye kuna huyu mdada alikuja kuchukua dawa kwa kina Olama. Basi Olama akanatoka humu ndani na kumpatia. Kile kitendo anamkabidhi tu, Febechi naye akaingia. Febechi anamwambia huyo dada asichukue hiyo dawa. Akudo na Chinelo wakawa wanamshangaa Febechi. Febechi, ni kwa ajili ya ngozi yangu. Ukichukua sahau rafiki wetu. Basi huyu mdada akachukua tu hiyo dawa, huku anamshukuru Olama na kuondoka zake. Febechi analalamika sana maana anawachukia wakina Olama. Sasa wakati huyu dada yupo njiani akakutana na Ayomachi. Ayomachi akamuuliza akabeba nini? Kwa nini unauliza? Inakuwaje unaona nilichokibeba? Unatakiwa uwe makini kwa sababu waliokupa hiyo dawa ukiwakosea wanakuumiza. Basi huyu dada akacheka sana. Inaonekana Ayomachi ameshagundua wale wadada wana nguvu, na nguvu hizo sio nguvu za kawaida. Basi baada ya kumwambia hivyo akawa anaondoka zake. Lakini huyu dada akawa muamini Ayomachi. Hapa Akudo yupo anapiga maombi. Mara Auche anaingia. Auche kamletea matunda Akudo. Inaonyesha jamaa ameanza kumpenda Akudo. Sasa wakati anamkabidhi matunda, Febechi akaingia na kuyapiga yale matunda kisha akadondoka. Febechi, hii ina maana gani? Febechi analalamika kuwa haya matunda yametoka kwenye ardhi yao, isitoshe ni jasho lao, kwa nini awape hawa? Basi jamaa akawa anaomba misamaha ya kutosha. Kwa hasira ya kuangua mapapai, akakachukua kafebichi na kuondoka nako hapa. Ila hapa Akudo kakasirika vibaya, mara wadogo zake wakaingia na kumtuliza. Baadaye tena Akudo akawa anatembea peke yake. Mara Febechi akatokea. Ehe, nimekukamata. Tena nimekukamata ukiwa peke yako. Sasa leo nakufanyia kitu kibaya ambacho hutakuja kukisahau.
Ila anataka kumpiga tu, Akudo akazuia mkono, akamwasha kibao, hajakaa sawa akapigwa kibao kingine, kisha kakaenda chini. Baadaye Febichi akawa anaugulia maumivu, huku marafiki zake wakizidi kumpoza. Huku penzi la Aguiza pamoja na Olama likawa linanoga, na leo mtoto akawa anamwambia maneno mazito jamaa. Kusema ukweli hata mimi nimetokea kukupenda. Napenda ukarimu wako, jinsi unavyonifanya najisikia kuwa na furaha. Haya maneno yakamfanya Aguiza akafurahi sana. Jamaa akachukua kacha aliyopewa na mama yake na kumpatia Olama. Mapenzi ndio yanaanza kukua hivyo. Baadaye jamaa huwa anamhadisia rafiki yake. Yeye anamwambia kuna kitu amekigundua kwa hawa wasichana, maana anaona wana nguvu ya kupotea na kutokea. Ila yeye hajali, maana anampenda Olama sana. Uche na yeye anamwambia jamaa kuwa anampenda sana Akudo, lakini anashindwa aanzie wapi. Huku Olama alikuwa anajadiliana na dada yake kuhusiana na swala la Ayomachi, yule dada kipofu, kuweza kuwagundua kuwa wenyewe sio watu wa kawaida, yaani ni watu waliokufa na wanaoishi. Wakati wanajadiliana, Aguiza akawa anaingia kwa ajili ya kumuona Olama. Dada mtu akakasirika na kumwambia aondoke. Olama ikabidi ampange jamaa kuwa ataonana, kwa yeye aende tu. Jamaa ikabidi asepe. Kama ukienda nitahakikisha unaniheshimu tu, lakini ni mtu pekee ndo anayenifanya mimi niwe na furaha, kwa lazima niende tu kuonana naye. Dada zake na Olama wanamzuia mdogo wao asiwe na mahusiano na mtu aliye hai, maana wenyewe waisha kufa muda mwingi sana na wamekuja huko kikazi, lakini Olama yeye haelewi. Sasa wakati jamaa anatembea akashangaa katokewa na Olama. Jamaa akashtuka. Sasa akawa anamuuliza kwa nini kaweza kufanya hivyo kwa kumtokea ghafla, maana hiki kitendo sio cha mara moja. Sawa, je, vipi ukigundua kuwa nina uwezo huo wa kupotea, utaendelea kunipenda? Nimeshaahidi kuwa nitafanya kila liwezekanalo kwa sababu nakupenda. Sasa Olama akataka kumweka wazi jamaa kuwa yeye sio mtu wa kawaida. Wakati anataka kuongea, Aguiza akapigwa na kitu kizito kichwani. Olama akagundua tu waliofanya hivi ni dada zake. Akafika huko akawa anawahakia dada zake kwa nini wanamwadhibu jamaa, lakini dada zake wanamlalamikia yeye alishakufa, hatakiwi kumpenda mtu ambaye yupo hai. Pia hata huko polini Ayomachi alikuwa na huyu mdada. Huyu Ayomachi akawa anatoboa siri kuwa akina Akudo sio watu wazuri, ni watu ambao wameisha kufa, kwa hiyo wanatakiwa wajiepushe nao. Huyu Ayomachi huwa ana nguvu za maono japokuwa ni kipofu. Ila huku polini Chinelo alikuwa na dada yake Akudo. Akudo huwa anajibadilisha na kuchukua uhusika wa mdogo wake Olama, kisha anamfuata jamaa. Akudo anafika anamfuata Aguiza, kisha anamwambia kuwa yeye hampendi. Jamaa anajua anayemwambia maneno ni Olama, ila akizidi kubembeleza sana Akudo anampiga sana. Kwa hiyo jamaa anajua Olama kaja kumpiga, anabaki anakasirika tu. Ila huku sister anarudi tena polini, kisha anarudi kwenye umbo lake la dhamani. Akudo hataki mdogo wake awe na mahusiano na binadamu. Baada ya hapo huwa wanasepa. Baadaye Olama huwa anakuja kumwomba msamaha jamaa, ila kwa kuwa mapenzi yana nguvu, jamaa huwa anamsamehe. Lakini Olama bado hajamweka wazi kuwa yeye ni nani, hata ambaye aliyokuja kumpiga alikuwa sio yeye. Kwa hiyo Olama akawa ameficha hiyo siri. Huku nyumbani Aguiza anakutana na Ayomacha. Kumbe huyu Ayomacha kaka yake ni Aguiza. Ila Ayomacha anamwambia kaka yake alikuwa amekaa na maiti, maana anatoa harufu ya maiti. Jamaa akadharau na kuondoka zake. Labda ni sababu alivyokuwa amekaa na Olama. Huku tena dada yake na Olama anajibadilisha na kuchukua uhusika wa Olama, na siku ya leo anaonekana kashikilia fimbo. Baada ya hapo huwa anamkuta Aguiza, kisha anampiga fimbo nyingi sana. Jamaa anajua anayempiga hivi ni Olama, lakini kumbe ni Akudo. Akudo hataki jamaa awe na mahusiano na mdogo wake Olama. Ila huku nyumbani Olama anawalaumu sana dada zake baada ya kugundua kuwa wanamtesa Aguiza. Basi Olama akakasirika na kuondoka. Ila baadaye dada zake wakamfuata, kisha wakamwambia wanafanya hivi kwa sababu wanampenda na hawataki kumwamini binadamu, maana binadamu amekuwa na roho mbaya. Isitoshe hata vifo vyao vimesababishwa na hawa hawa watu. Ila Olama anazidi kumlalamikia dada yake huku akimwambia kama sababu ni binadamu, kwa nini wamekaa huku? Ni bora tu waondoke na warudi walikotoka. Ila baadaye Chinelo alimuonea huruma mdogo wake Olama, akafika huko akajibadilisha na kuvaa uhusika wa mdogo wake, alafu akamfuata jamaa. Sasa wakati Aguiza anatembea zake, akashangaa anamuona Olama amekuja. Olama akafika hapa na kuanza kumuomba msamaha na akamwambia kuwa alitumwa na dada zake ili amtesti jamaa kama anampenda kweli. Ila anaongea hapa sio Olama, ila ni Chinelo. Basi Olama feki akamwambia Aguiza kuwa aje ajitambulishe kesho kwa dada zake. Basi jamaa mapenzi ni mazito sana kwa Olama, akamsamehe na kukubali. Kesho palipokucha, jamaa alifika mapema sana kwa kina Olama na akatimiza ahadi yake ya kumwambia anampenda mbele ya dada zake. Ila Afibechi aliumia sana baada ya kumwona jamaa akampenda kweli Olama. Akudo ikabidi akubali tu ili kulinda furaha ya mdogo wake. Baadaye Akudo alimfuata Uche, maana Uche alimuita Akudo. Hapa jamaa akaanza kumwaga sera zake kwa Akudo. Akudo akamkubalia mchizi. Basi jamaa akawa anafurahi sana. Lakini kabla ya yote unatakiwa kufa kwanza. Nasema hivi, unatakiwa kufa kwanza. Lilikuwa ni swala zito sana kwa jamaa.
Hapa ndo utajua nini maana ya mapenzi na nini maana ya tamaa. Ila huku mapenzi ya Aguiza na Olama yanazidi kukua sana. Jamaa aliridhia chochote kimkute, lakini hawezi kumwacha Olama. Baada ya siku kadhaa, wanakijiji walimuita mganga baada ya Ayomachi kupata shida kwa vitu anavyoviona. Basi mganga akafika akafanya mambo yake. Wazee, nahitaji ulinzi wenu endapo hizi nafsi zikinitokea. Mara kina Olama wakatokea, watu wakashtuka. Akudo, Olama, Chinela, mna shida gani kwenye hii ardhi? Sasa hapa mganga akawa anataka kujua hawa wana shida gani, ila Akudo akaanza kuelezea kuwa walikuwa wanaishi kijiji jirani, ila walivamiwa na watu wenye nguvu za ajabu, kisha wakaua watu wote kwenye hicho kijiji. Kwa hiyo wamekuja hapa kuwalinda na wanataka wajue ukweli. Na aliyewagiza hivi ni mama yao. Ni nani huyo? Na kwa nini hawapende sana watu wa ardhi hii? Mama ametoka kwenye ardhi hii, ni mtoto wa Okofia Ezebinofia. Okofia Ezebinofia? Huyo ni baba yangu mimi. Sasa hapa ukweli ndo ukajulikana kuwa babake Nanai alikuwa na mama mwingine, ambapo akabahatika kupata mtoto mwingine wa kike. Huyo mtoto wa kike akaondoka kwenye kijiji hiki na akaenda kuolewa kwenye kijiji kingine. Ila baada alivyoondoka mpaka leo hajawahi kurudi. Kwa hiyo hawa ndo wanadai ni watoto wake na wamekuja kulinda ardhi hii kwa sababu mama yao ni mzao wa ardhi hii. Ila Aguiza bado anamlilia Olama na anamwambia hawezi kuishi bila yeye. Basi Uche akatoka mbio na kwenda kumshikilia Aguiza ili asije akazifuata hizo nafsi. Aguiza, asante kwa kunifanya nijue upendo wa kweli ukoje. Lakini ukweli ni kwamba hata mimi nakupenda, ila kitu kilichokufa na kinachoishi haviwezi kuishi pamoja. Nakubaliana na wewe kama umegundua hilo, ila usijali, tutakutana upande mwingine. Aguiza analia kwa kumpoteza Olama. Basi Akudo akachukua nguvu zake na kumtibu macho Ayomachi. Ayomachi akashangaa amepona macho, kisha akavuta tena nguvu na kumtibu yule dada mwenye madonda, kisha naye akawa sawa. Basi wote wakaanza kufurahi, kisha kina Akudo akasepa. Baadaye kila mtu alikuwa na maumivu yake. Fibechi alikuwa anajutia sana kwa jinsi alivyofanyia kina Akudo. Hakujua kama wale ni ndugu zake. Ila hapa mwamba bado anamkumbuka Olama, bado ana mapenzi mazito kwa Olama. Na huu ndio mwisho wa hii movie. Hii movie inafahamika kama MMUOO na MMADU, na mimi naongea hapa ni GeoBoy na hii ni REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kutani on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine tena.